Anaielezea katika hizi alqawaidul arba, anna nabiyya, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam dhahara ala unasin, alikuwa amedhihiri kwa watu ambao mutafarriqina fi ibadatihim, walikuwa ibada zao wametofautiana tofautiana. Sio kwamba wote walikuwa wanaabudu tu masanamu, haiko hivyo, hapana. Wengine walikuwa wanaabudu malaika, wengine kama anavyoelezea hapa, minhum man ya'budu almalaika, wapo miongoni mwao walikuwa wanaabudu malaika. Wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal-qamara, na wapo waliokuwa wanaabudu jua, mwezi. Waqatalahum rasulullahi jamia, na wote Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana nao, alipambana nao kuhakikisha kwamba maabudati zote hizi mnazoabudu abudu zote ni batili. Wayakuna dinu kulluhu lillah, ibaki dini sahihi ni Allah tabaraka wa taala. Walam yufarriq bainahum, na wala hakutofautisha baina yao. Wadalilu qauluhu taala, na dalili ya haya unayoona katika kauli ya Allah, waqatiluhum hatta la takuna fitna, pigana nao mpaka iwe hakuna fitna ya ushirikina. Wayakuna dinu kulluhu lillah, na iwe dini kwa ujumla wake ni ya Allah tu. Wa dalilu shams, na dalili ya kuabudiwa jua wal qamar, qauluhu ta'ala, wa min ayatihi al-lailu wan nahar, miongoni mwa alama za Allah ni hiyo, huo usiku mnauona na mchana mnauona, washamsu wal qamar, na jua na mwezi mnaviona. Hizo ni alama za kwamba Allah yupo. La tasjudu lishams, basi msilisujudie jua ambalo ameliumba yeye, wala lilqamari, wala msiusujudie mwezi ambao kauumba yeye. Wasjudu lillah, bali msujudieni Allah alladhi khalaqahunna, aliyeviumba hivyo vyote. In kuntum iyyahu ta'buduna, ikiwa nyinyi mnamwabudu yeye kisawasawa, basi fanyeni hivyo. Wa dalilu lmalaika, na dalili ya malaika, kauluhu ta'ala, kuonesha kwamba na malaika nao pia walikuwa naombwa. Anasema wala ya'murakum, na wala hawezi kuwa mtume akuamrisheni nyinyi an tattakhidhu lmalaikata, muwafanye malaika, wanabiyina, na manabii, arbaban, kuwa ni waungu wa kuabudiwa, kuwa ni miungu ya kuelekewa katika ibada. Wala hakuna mtume atakuamrisheni hilo, kama madai alivyokuwa anayapeleka kwa Nabii Isa mwana wa Maryam. Ndio Allah anasema, anakataa hilo, kwa maana wala ya'murakum, hawezi akuamrisheni nyinyi mtume an tattakhidhu almalaika, muwafanye malaika kuwa ni arbaban, kuwa ni waungu wa kuabudu, wanabiyina, na muwafanye manabii kuwa ni arbaban, kuwa ni waungu wa kuabudiwa. Haiwi hivyo. Ikaonesha kwamba hakuna uhalali wa kuabudu malaika kwa wale ambao wanaomba kwa kupitia Jibril, Mikail, Hamalatul Arsh na kadha kadha, bado hizo ni ibada zisizokubalika, maombi batili na ya kishirikina, anatakiwa aelekezewe Allah peke yake. Wa dalilu al-anbiya qawluhu ta'ala, wa idh qala Isa, wa idh qala Allahu ya Isa, kumbuka aliposema Allah atakaposema, maanake ni ikhbari ya siku ya Kiyama, liithbati alwuqu'i, kama wanavyosema wenyewe, kwa ajili ya kuthibitisha lile ambalo litakuja kutokea. Wa idh qala, kumbuka atakaposema. Kuna ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yumli lidhalim, hakika Allah anampa muda dhalim, anampa tu muda endelee na dhuluma zake. Fa idha akhadhahu, atakapomkamata, lam yuflithu, hatomwacha kamwe. Lam inaonesha kama ni muda uliopita, lakini jawabu ni kwa muda unaokuja. Fa idha akhadhahu lam yuflithu, kamwe hatomwacha. Na hii ndio imekuja hivyo kwa picha hii. Wa idh qala Allah, kumbuka atakaposema Allah siku ya Kiyama, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mwana wa Maryam, a anta qulta linnasi, kwani wewe ndiye ambaye uliwaambia watu, ittakhidhuni, kuwa nifanyeni mimi Isa wa ummia, na mama yangu Maryam, ilahaini, kuwa ni waabudiwa wawili, min dunillah, Badala ya Allah. Wewe Isa ndo ulisema maneno hayo mpaka ikawa watu wanakuabudu wewe Isa na mama yako, hali ya kuwa Allah anajua yote kilichotokea, lakini kwa ajili ya kuwasimamishia hoja na kuwakata kauli ili aongee mwenyewe Isa mwana wa Maryam. Qala subhanak, Allah anaelezea, atasema Isa mwana wa Maryam. Isa atajibu, utakatifu ni wako. Ma yakunu li, mimi sikuwa ni mwenye haki, sina haki mimi na wala sitakikani, an aqula, kuyazungumza, ma laisa li bihaqin, mambo ambayo si haki yangu. Ma yakunu li an aqula, sina haki mimi na wala sitakikani mimi, an aqula, kuzungumza, ma laisa li bihaqin, jambo ambalo mimi si haki yangu kulizungumza hilo. Nazungumza ulilonituma Allah, hilo mimi hujanituma na wala sijawaambia. Kama wamefanya hayo ni wao wenyewe. Hapo Allah anataka kuwamalizia hoja zao, kuwakata lugha yao. In kuntu qultuhu faqad alimta, ewe Allah, kama mimi nimezungumza hilo neno, itakuwa wewe kwa hakika utakuwa umejua, siwezi kukuficha na wewe. Kama nimetamka kwamba niabudu ni mimi, wewe hilo neno utakuwa ushalijua tayari, siwezi kujificha mbele yako. Taalamu ma fi nafsi, wewe unajua yaliyo kwenye nafsi yangu mimi Isa, yote niliyo nayo, yaliyo ndani ya nafsi yangu mimi Allah unayajua. Wala a'lamu ma fi nafsik, na yaliyo katika nafsi yako wewe Allah mimi sijui. Kuna lugha zinasema Allah ni nafsi, walillahi almathalu a'la, sifa za Allah ziko juu, yani hazilinganishi na sifati za dhawatina, kwa sababu nafsi ya kibinadamu Allah alivyosema kullu nafsin dha'iqatu mauti, kullu nafsi dha'iqatu maut, kila nafsi itaonja umauti. Lakini yeye Allah akaeleza kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbik. Kwa hiyo usije ukawa umeingiza umum, kwa maana Allah sasa kullu na kullu inafidisha nini? Kulli. La, hii inabaki kwa wanadamu au kwa viumbe, lakini yeye haimhusu. Kwa hiyo kujiita yeye nafsi, ametumia lugha hii kama unavyoona hapa, na katika baadhi ya dalili nyingine moja kwa moja dalili zimekuja akithibitisha nafsi, lakini nafsi ya Allah haifananishwi na nafsi ya kiumbe wake. Nafsi yetu sisi imerakibishwa roho na mwili, roho na mwili, roho na mwili, lakini Allah huwezi kuyapeleka haya kwake yeye, ala ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi tabaraka wa taala, kulingana mwenyewe alivyo. Basi usipende kujadili mambo yanayomhusu nani? Allah tabaraka wa taala. Wewe jadili au kaa katika mwongozo uliopewa, na usipende kuingia katika minakasha ya kumjadili Allah. Hicho kitu Allah hapendi. Unaweza ukateleza, unaweza kukosea. Tosheka na umeambiwa uswali, nenda kaswali. Kaa kwenye tauhidi, kaa kwenye tauhidi. Kahiji, nenda kahiji. Lakini kumgeukia Allah, Allah mwenyewe huyu ilikuwa kuwaje huko nyuma na nini, hicho kitu kitakuharibia, ni kitu cha hatari. Kwa hiyo sipendi hii minakasha namna hii, wala si kwamba ina faida kwako ikakuongezea imani, bali inaweza kaishusha nini imani yako. Tayib. Kwa hiyo almuhimu neno nafsi au tamko nafsi hapa limethibiti kwa Qur'an na limethibiti pia katika sunna vile vile. Anasema ta'lamu ma fi nafsi, wewe Allah unajua yaliyo katika nafsi yangu, wala a'lamu ma fi nafsika, na wala mimi sijui yaliyo katika nafsi yako. Innaka, hakika wewe anta allamul ghuyub, wewe ndiye mjuzi na mjuzi wa mambo ya ghaibu ni wewe. Innaka anta, anta ni dhamiru alfasli, hapo imekuja kwa ajili ya taukid, ni inafanya kazi ya taukid, kwa sababu innaka peke yake ingetosha, ndio hivyo ukasema innaka allamul ghuyub, lakini kuweka anta ni kwa ajili ya taukidi ya lafdhi inayokuja mbele, kutilia nguvu. Kwa maana innaka, inna inatia taukidi, ikaleta dhamiru alfasli kwa kuongeza taukidi, kuonesha kwamba haya wewe Allah ndo mwenyewe.
Yani kwa ukamilifu wake ni wewe, wewe ndiye mwenyewe kufahamu, mwenye kufahamu mambo yote yaliyofichika. Hakuna linalojificha ukashindwa kuliona. Nabii Isa anajitoa, mimi sihusiki. Wadalilu salihin qauluhu ta'ala ulaika alladhina yad'una, na dalili kuhusiana na watu wema ni pale aliposema Allah tabaraka wa taala, ulaika alladhina yad'una, hao ambao wanawaomba, hao ambao wanawaomba. Hao wanaotajwa hapa ni majini kwa mujibu wa tafsiri Ibn Abbas, nini Ibn Mas'ud, majini ambao walikuwa wanaabudiwa katika kipindi cha ujahilia. Alipotangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam utume wake, wale majini waliokuwa wanaabudiwa wakasilimu, kama ambavyo Qur'ani imethibitisha. Waliposilimu hawa Makuraishi wanaendelea kuabudu bado wale majini, kwa wanawaabudu ambao wao wamenyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala. Ndo Allah akasema ulaika alladhina yad'una, hao ambao hawa Makuraishi wanawaomba. Mmenielewa hapo? Naam, hao ambao yani hao majini ambao kwa mujibu wa tafsiri Ibn Abbas nini Ibn Mas'ud, na kuna tafsiri nyingine kwa maana ni malaika. Hao majini ambao Makuraishi wanawaabudu, yabtaghuna ila rabbihimul wasila, hao majini wenyewe wanaoabudiwa hao wanatafuta ukaribu kwa Mola wao, wanatafuta ukaribu kwa Mola wao. Kwa wanaabudiwa waelewe kwamba wanaoabudu hao wamesilimu, wamesilimu na wanautafuta ukaribu waupate kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hizo ibada zao wanazozielekeza kwao hazina mahala, wala wale hawana ushirika tena na wao. Na akasema yabtaghuna ila rabbihimul wasila, wanatafuta ukaribu kwa Mola wao Allah tabaraka wa taala. Ayyuhum aqrabu, ni nani katika wao atakuwa karibu zaidi na Mola wake? Wanatafuta wawe karibu zaidi na Allah tabaraka wa taala. Wayarjuna rahmatahu, na wanatarajia wao wapate rehma za Allah. Wayakhafuna adhabahu, na wanaiogopa adhabu yake Allah tabaraka wa taala. Hao majini wanaoabudiwa wako hivyo, ndo Allah anabainisha huko, muelewe. Wa dalilu al-ashjar, na dalili kwamba pia miti walikuwa wanaiabudu. Afara'aytumul lata wal uzza, mnaonaje yale masanamu allata, sanamu Lata, wal Uzza, na sanamu ambalo al-Uzza. Majina haya yalikuwa Lata ni lafzi ambayo walipeleka, wanasema asili yake ni Allah kwa maana ya kwanza. Nyingine nasema Lata ni rajulun salih, alikuwa anatengeneza na wakirimu mahujaji, anawaandalia vyakula vizuri pale wanakula. Alipokufa wakawa wanamwabudu. Hawa ni Makuraishi. Wal Uzza, Uzza linatokana neno Aziz katika majina ya Allah tabaraka wa taala. Sasa hawa wameanasibisha upande wa kike ikawa ni Uzza, Allata wal Uzza. Mmemuona Mungu Lata na Mungu Uzza, wa Manata na Mungu mwingine yule Manata ambaye ni Almannan katika asili yake. Ikawa wamenasibisha na wakawa wanazifanyia ibada hizi za kuwaomba hawa masanamu yaliyopewa majina ya kike kutoka katika majina ya Allah, Almannan Manata, Alaziz Al-Uzza, na Allata Allah, au Allata kwa maana rajulun salih kama walivyotafsiri katika maana nyinginezo. Kwa hiyo hawa mmegawana gawana nyinyi Makureishi na wale kule Aus na Khazraj, wao wamemteua Manata na Uzza wamemteua wao mti ambao wa kufanyia ibada zao, ikawa ni vya kuabudiwa kinyume na Allah. Wa hadithu Abi Waqid, na kuna hadithi Abu Waqid al-Laythi qala, anasema kharajna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, tulitoka na mtume ila Hunainin, tukaelekea katika vita vya Hunain. Huu ulikuwa ni mwaka wa 8, mtume amebakisha miaka miwili takriban kufariki. Wametoka katika Fathu Makka na kuna ambao wamesilimu pale jana juzi tu, bado Uislamu haujaingia, haujajikita sawa sawa kiimani na kiakida katika nyoyo zao, ndio wanaotajwa hapa. Wasije kupigiwa mifano maswahaba wa mtume, Hawa ni watu ambao walikuwa wamesilimu wachanga kiimani, ndio wanaotajwa katika hadithi hii. Wa nahnu hudathau ahadin bikufrin, kama hadithi inavyojieleza, tukiwa ni wageni tangu tumeuhama ukafiri, ni wageni katika dini ya Allah. Hudathau ahadin ina maana ni mtu mgeni, mtu ambaye bado tumetoka hivi karibuni, bikufrin, kwenye ukafiri, au kwa Uislamu ina maana tumeingia hivi karibuni kwenye Uislamu. Kwa hiyo hadithu ahadin akiwa ni mmoja, hudathau ahadin ina maana ni jamu ya hadithi. Hadithu ahadin kama Mtume alivyoielezea mvua akaita ni hadithu ahadin birabbihi, hii ina muda mdogo tu imetoka kwa Mola wake alipokuwa anaomba dua katika mvua, na akasema hiyo ni innahu hadithu ahadin birabbihi, hii imetoka sasa hivi tu kwa Mola wake, ndio anaomba wakati mvua inamnyeshea pale. Naam. Kwa hiyo hudathau ahadin ni mtu ambaye ametoka hivi karibuni, bikufrin, katika ukafiri, wamesilimu juzi juzi tu. Kwa hiyo wanatoka wamejiunga na masahaba wengine na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakuja Hunain. Walilmushrikina sidra, na washirikina wale wana mti wao mkunazi. Sidra ni mkunazi, mti maarufu. Yakufuna indaha, walikuwa wanakaa hapo kiibada. Yakufuna, wanakaa indaha, kwenye huo mkunazi, kwenye huo mti wao, wanatenga, yani wanajitenga muda pamoja na kupigana, wanapigana, halafu wanaenda kupata baraka kwenye ule mti, wanaenda kupata baraka pale. Wayanutuna biha aslihatahum, na wanaziweka silaha zao ili zipate baraka. Yanutuna, wanazibariki, yani wanaziweka ili zipate baraka. Yanutuna biha, wanaziweka silaha zao kwa ajili ya kutafuta baraka. Tunasema wanazibariki hapo silaha zao, wanaona kwamba silaha ukiipachika pale kwenye Mungu yule, kwenye mti ule pale wa baraka ule, hiyo ndo basi tena, ndo wanazipeleka wanaziweka. Ulienda kuibariki silaha yako, lakini ni tayari. Kwa hiyo ikawa ni itikadi yao. Yanutuna biha aslihatahum, wanazibariki kwenye mti huo ni silaha zao, wanaziweka ili zipate baraka. Yuqalu laha, unaitwa mti huo dhatu anwatin, mti wa baraka, mti wa kupatia baraka. Kwa mti uwe mti nao ndio unatoa baraka, tayari ni kosa. Inakuwaje mti ikawa unatoa baraka? Maeneo matakatifu tunayoambiwa haya ni maeneo matakatifu, unafanya kulingana na unavyoelekezwa na sheria yenyewe. Ukiambia Alhajarul Aswad, jiwe jeusi, unaligusa, unaligusa kwa amri ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiambiwa sehemu fulani ufike pale, unaomba dua pale, unaomba kwa amri ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo malaika walimsujudia Adam na watoto wa mzee Yaqubu, Yaqubu na mkewe wote wakamsujudia nani? Yusuf. Haya yote ni kwa kufuata agizo au maelekezo ya kisheria. Yaani ukifanya wewe kama wewe umeshaingia katika maangamizi, ila unapofanya jambo kwamba hapa pamebarikiwa, pana baraka, basi iwe hivyo ndivyo umeelekezwa, ikawa unafanya hicho kwa ajili ya Allah aliyekwambia au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo linabaki hilo, bado unamtii Allah na unamtii Mtume Muhammad. Ndio inavyokuwa katika maeneo haya kwamba hapa pana baraka, pana nini, pana ubora fulani, unauzingatia kwa mujibu wa maelekezo uliopewa na sio kwa kutumia akili yako. Anasema yuqalu laha dhatu anwat, huo mti wenyewe walikuwa wanauita dhatu anwat, mti wa baraka, mti wa kupatia baraka. Famararna bisidratin, tukapita kwenye mti mwingine, mkunazi mwingine mbele. Tumetembea, wao wamewaona pale, wakapita, waenda mbele, wanaokuta mkunazi mwingine. Fakulna ya Rasulullah, tukasema ewe mtume wa Allah, ij'al lana dhata anwatin, tufanyie sisi mti huu wa baraka, yani tuteulie huu hapa. Yani mtume aseme nyinyi pateni baraka kwenye mti huu hapa, ndo anamuomba hivyo. Kama lahum dhatu anwat, kama wale si wana mti wao pale ambao una baraka, wanaweka wanapata baraka zake.
Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amewakemea, innaha sunan qultum walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu israila li Musa, mmesema maneno kama ambavyo wana wa Israeli walimwambia Nabii Musa, wanamuomba ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ewe Musa, kani sanamu la Kiislamu Islamu, yani sanamu la kiufuasi ufuasi wako wewe Nabii Musa, kuwe na sanamu letu maalum. Unaona, hiyo ndo panapoharibikia mambo, kuiga. Unaona hata katika maulidi eh? Kwa maana wale wana sikukuu yao ya kumwadhimisha mtume wao, na sisi tuwe nayo yetu humu ndani, yani ya kisisi sisi, lakini yeah, unaona. Kwa hiyo hapo jambo linaharibika, mambo ya kuiga. Hawa waliangalia wakaiga, Mtume akawakemea na kuwaambia walivyoangamia na walivyoharibu wana wa Israeli. Waliangalia wakaiga. Anasema hii ndiyo kaida ya tatu aliyomaliza. Akasema ya nne na ya mwisho, anna mushriki zamanina aghladhu shirkan min alawwalina, washirikina katika zama zetu shiriki yao ni kubwa sana kuliko wale wa mwanzo. Yani washirikina wa leo hata hofu na uoga hawana. Yushirikuna fi rakhai, wanafanya shirki katika kipindi cha raha. Wayukhlisuna fi shidda alawwalina, wale wa mwanzo walikuwa wanafanya shirki kipindi cha raha. Wayukhlisuna fi shidda, na wanakuwa wanyenyekevu sana wakati wa shida zao. Wakiwa katika shida, basi wanakuwa wanyenyekevu, wanamnyenyekea Allah tabaraka wa taala. Wa mushriku zamani na shirkuhum daimu fi rakhai wa shidda, lakini washirikina wa leo daima kipindi cha shida na cha raha, wao mambo yao hawaachi. Wadalilu qauluhu taala, na dalili kuonesha kwamba wale walikuwa wanafanya shirki kipindi cha shida, anasema Allah, fa idha rakibu fil fulki, wanapopanda katika chombo cha baharini, alfulk, chombo cha bahari, da'u Allah, wakiyumba na mawimbi wanamuomba Allah, mukhlisina lahu ddin, na wanamtakasia Allah tabaraka wa taala dini yake. Falamma najjahum ila albarri, basi pale Allah tabaraka wa taala alipowaokoa akawafikisha nchi kavu, ila idhahum yushriku, tahamaki wanarudi tena kwenye ushirikina wao. Walipokuwa katika bahari na mawimbi yamewachota yamewakamata, basi walikuwa wanamuomba Allah kwa unyenyekevu, lakini kuwaokoa tu wakafika huku, fa idhahum mushrikun, tahamaki wanarudi tena katika shirki. Nadhani darasa langu linaishia hapo. Naomba niweke kituo hapa kwa ajili ya kuipisha ratiba kwa ndugu zangu. Naona Shekhe Khalfani Maaba yupo tayari tayari na Abu Muhammad anakuja nadhani kuyaweka sawa kwa ajili ya mwendelezo. Hapa ameandika katika masomo haya wapo na wanawake katika sehemu yao. Sijaelewa, angeweka alama question mark ningeelewa ni swali. Kwa kuwa hajaweka naona kama kanambia. Anasema katika masomo haya wapo na wanawake katika sehemu yao. Kwa hiyo ndio hivyo, angeweka alama ingekuwa ni jibu kwamba wapo wanawake katika sehemu yao, ingekuwa nimuulize Abu Muhammad, lakini.